Naam, na tusonge mbele hivi sasa katika mashindano yale ya Tubonglore Marathon ile, Geofrey Kipchumba pamoja na Vivian Kiplagat wameibuka washindi wa awamu ya sita ya mashindano haya ya Tubonglore kule Turkana katika kaunti ya Turkana. Wanariadha hao walikabiliana na makali ya jua asubuhi leo, huku Kipchumba akiandikisha muda wa saa 1 dakika 2 na sekunde 4, naye John Ewoye akimaliza katika nafasi ya pili. Upande wa kina dada, Vivian Kiplagat aliandikisha muda wa saa 1 dakika 10 na sekunde 4, huku Catherine Veritin akimaliza katika nafasi ya pili. Mashindano hayo yamefanyika leo marathon huko Turkana. Mashindano yanafahamika kama Tubonglore.
Mshindi wa namba 2 leo kwa sababu sikuwa najua nitashinda, kwa sababu hii ilikuwa ngumu jua, alafu sikuwa najua, kwa maana niliomba tu Mungu nimalize kwa sababu ni hapa ni nyumbani, nionyeshe watu ya nyumbani ya kwamba muamuke, mwache kulala, kwa maana hapa ni origin land yetu ya nyumbani. Hapa ni mali hapa nyumbani mali tulianzia kuonesha Waturkana ya kwamba muamke, mwache kulala. Hata sisi tunaweza kama Wakalenjin, kama watu wengine, muamkeni.
Leo tumekuja leo hapa kujaribu mbio, lakini Mungu akatupea nguvu, tumeng'ang'ana, tumebeba. Nashukuru Mungu, niendelee na mazoezi yangu, nijipange half marathon January, niende ning'ang'ane huko mbele.
Tamasha hii ya Tobong'lore tumekuwa tukitumia kuweza kuhamasisha wakimbiaji hasa katika sehemu mbalimbali ya Kenya na pia nje waweze kudumisha amani. Kwa mfano, our theme this year is celebration for peace, culture, cohesion and development. That means tunatumia tamasha hii kuweza kuleta wanariadha kutoka sehemu zetu mbalimbali.
Haya, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Jana tulikuwa tumekuangazia ratiba ya uchaguzi mkuu wa kamati ya Olimpiki hapa nchini Kenya.